Sana kwamba nyinyi muko ndani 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 ya broad based, na kama mtakuwa nje, mtakuwa nje ya wapi sasa? Si hapo ndio mahali tuko sasa. So tunataka kuambia Wakenya wote, tunajua hivi sasa kumetokea another vuguvugu. Hata wengine Jumapili walikuwa mahali ingine huko wanafanya maombi na mazungumzo, lakini ukiangalia hapo hakuna sura ya Kenya. Ukiangalia hakuna jipya. Wale wako huko wote si ni watu tumewazoea, wanaweza kweli kutuambia watabadilisha kitu? Si hata wengine tulikuwa nao ndani ya serikali, tena kwa nafasi nzuri zaidi. Sasa saa hii what miracle is he going to perform? Kuna kitu mpya atatuambia? Isipokuwa tu ukabila, na ukabila haiwezi saidia sisi. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane mkono, muunge mkono rais wetu. Baba ndio kiongozi na ameona ni lazima tuunganishe nchi, lakini bado kuna wengine wanalalamika kwa sababu pengine vile Mbadi alichaguliwa waziri, yeye ndio alikuwa anataka. Sasa nafasi si ilikuwa moja ya waziri wa finance. So the most important, let us support the president and also prime minister so that they can continue to unite our country. Tarehe 7 mwezi wa 3 mimi nikaenda hapo Homa Bay kuanzisha 700 million upgrade ya Raila Odinga Stadium. As we speak now, we are 90% completion. In fact, Mheshimiwa, I can comfortably tell you next week or the other week, we will be coming back to Homa Bay to hand over the stadium to the county government. Imekamilika. Alafu tarehe 1 June, Rais wa Jamhuri ya Kenya will be addressing the nation on Madaraka Day from Homa Bay County. Sio ni hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Hii maneno ya tartan track, immediately after Madaraka Day we will also do in Raila Odinga Stadium. I know it will cost us slightly above 100 million, lakini tutafanya ili hiyo stadium isiwe tu ya Madaraka, iwe ni stadium ambayo tunaweza cheza mpira wa kimataifa. Tukitaka kucheza hapa na Cameroon, tucheze hapo. Tukitaka kucheza na timu yoyote, we do it in Homa Bay Raila Odinga Stadium. So there's no question. Hiyo tutafanya. And we've already agreed with the governor, we've agreed with all the other leaders that we will upgrade Raila Odinga Stadium. Kwa hivyo Mheshimiwa, in the next one week or so, I will be back in Homa Bay to hand over the 700 million project to the county government of Homa Bay. Si namna hiyo? Na tarehe 1 tukutane huko. For the first time, au Madaraka ishafanyika hapa. This is the first time. So we need to turn up in large numbers so that we can attend the historic occasion. Tumekuja hapa kuanzisha academy. In the Republic Phase 1, we are doing 37 academies across the country. And the formation of the academy is such that we will have 8 running tracks. We will have a football pitch, we will do a basketball pitch, we will do volleyball, we will do netball, we will do 2 changing rooms for both male and female. We will do a social hall, we will do a borehole, and also install water facilities, and that will cost us 55 million hapa. Sasa wewe ukiona hii mambo yote nimetaja, hii Magunga Primary sitabadilika tu. Sitabadilika.